Tunakumbuka vizuri kwamba siku za hivi juzi kati Aziz Ki alikuwepo hapa Tanzania baada ya ule mchezo wa Wydad Casablanca dhidi ya Azam FC ambapo Wydad walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam. Sasa baada ya pale kilichotokea kwa Aziz Ki tunafahamu alikuwa amepata majeraha na mwisho wa siku akakimbizwa hospitali na vitu kama hivyo. Baadaye akawa yuko okay kabisa. Akapata chance pia ya kukutana na wachezaji wa klabu ya Dar es Salaam Africans, akatembelea sehemu ya mazoezi ya Yanga, lakini pia alipata time ya ku have fun na baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo ambao ni maswaibu wake of course ambao waliwahi kuwa nao kipindi ambacho anachezea klabu ya Dar es Salaam Africans. Sasa kuna taarifa hapa ya Aziz Ki kuweza kurejea Tanzania kwa mara nyingine tena na ambapo atakuja nadhani muda wowote kuanzia sasa, lakini taarifa kamili zaidi acha nikupe hapa, alafu utanipa maoni yako kuhusiana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kusikia hapa. Ila muhimu zaidi, naomba nikukumbushe muda wangu wa maana kabisa, hapa ndo mahali pekee ambapo utakuwa unapata updates nyingi zaidi. Kwa hiyo point ya msingi, naomba nikukumbushe kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Tazama chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho mimi nataka nikwambie wewe hapa, pengine ulikuwa ufahamu. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na trending issues basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa. Sasa tunafahamu vizuri, tuliona baadhi ya clip zilizokuwa zinaonyesha Aziz Ki wakiwa wanafurahia na wachezaji kama Dickson Job pamoja na wachezaji wengine. Kiufupi kama vile alikuwa anakumbuka zile moments za kipindi ambapo walikuwa pamoja. Tunafahamu mmoja wa wachezaji pendwa sana kwa hapa Bongo ambao waliondoka lakini bado wanapendwa sana mpaka leo ni Aziz Ki, ambaye hakuondoka kwa ubaya, hakuondoka kwamba kiwango chake kilikuwa kimeshuka, hakuondoka kwa kutokutakiwa na mashabiki, bali aliondoka kutokana na kwamba alikuwa amepata deal nono huku klabu ya Yanga pamoja na uongozi mzima ukiwa umemwachia kwa shukrani za mikono miwili kabisa, ila katika wakati ambao bado alikuwa anahitajika, lakini kutokana na kwamba walijali maslahi ya mchezaji wakaona sio kesi bwana, acha waweze kumwachia. Sasa recently zina taarifa ambazo zimetoka na zinasambaa pia kuhusiana na kurejea kwa Aziz Ki Tanzania. Huenda ikawa ni namna nyingine tena ya Aziz Ki kuja kufurahia na wachezaji wenzake wa klabu ya Dar es Salaam Africans ambao walikuwa nao pia na marafiki zake wengine ambao wapo hapa Bongo Tanzania. Sasa watu wanaweza wakawa nadhani kwamba pengine ameachwa kule Wydad Casablanca, lakini haiko hivyo. Kinachomrudisha Aziz Ki Tanzania, kwanza kabisa kuna mambo mawili kama sio matatu, ambapo moja ya swala zima ni kuja ku spend time na bebi wake huku Hamisa Mobetto. Tunafahamu yeye mara nyingi sana yupo huku Tanzania, so anakuja kwa ajili ya ku spend time na familia yake kwa pamoja. Lakini pia cha pili anakuja kutumia likizo yake yote huku hivi Tanzania. So ameamua kuchagua Tanzania kama sehemu ya kuja kumaliza likizo yake hapa katika kipindi ambacho yeye atakuwa amepata huo muda wa likizo, lakini baada ya likizo huenda akaondoka tena. Ila kiufupi ni kwamba jamaa ameichagua Tanzania kwa sehemu ambayo yeye atakuja kupata ku spend likizo yake mpaka atamaliza, na kikubwa zaidi nadhani pia amekuja kwa ajili ya familia yake kwa ujumla. So wewe ni mmoja tu ambao umefurahishwa na taarifa ya Aziz Ki kurejea Tanzania pengine kwa sababu unajua pengine watu walikuwa nadhani angechagua kwenda kwao Burkina Faso au pengine angechagua kubakia kule kule Casablanca Morocco, lakini amechagua Tanzania. Kwa nini Tanzania? Ni sehemu ambayo alikuwa na imekuwa ikimpa furaha sana, lakini mara nyingi ndio mke wake katokea huku, so anaona ni sehemu fulani hivi ambayo akitulia basi anakuwa anafurahia kinoma noma, lakini pia marafiki zake wengi sana wapo huku kutoka klabu ya Dar es Salaam Africans. So maoni yako ni yapi kuhusiana na hii kitu? Ambia hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.